Naam, kuna sababu nyingi sana za mchungaji Moses Magembe kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu kuna mengi ambayo unapaswa kuyapata kutoka kwa mchungaji Mbarikiwa. Miaka 3 iliyopita Mbarikiwa alitamka maneno haya kuhusiana na wewe Moses Magembe na kanisa la TAG.
TAG mmejaribu, ila uamsho hauwezi kutokea, bali hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kuna wakati wa kusema Mzee Magembe, kama kweli utataka hiyo picha unayopigia kelele, itakulazimu hasara. Itakulazimu hasara. Kwa sababu wakati mwingine hata nilivyokuja nilikuwa najaribu kuona picha, huyu kanisani kwake kukoje, kelele hizi, moyo huu. Nilikuwa naona hiyo picha hata uende kupiga kelele kwingine, hiyo picha hata hapo kanisani inakusumbua sana kuiunda. Kwa nini? Hao watu watatoka TAG nyingine watakuja hapa watasema huu ni utaratibu wa TAG. Wanaambukiza hizo tabia hapo. Kole uwezo kabisa wa kulazimisha utaratibu wa picha iliyoko ndani yako inashindikana. Kwa wengine sisi niwahi kusema, na sio lazima utumie ushauri huu na maneno haya. Yaani niwahi kusema hiyo picha ungeweza kuitengeneza, ungeenda ng'ambo kwanza. Kwa sababu kwenda ng'ambo sio uadui, sio ukengeufu kama inavyodhaniwa. Hata TAG hawa akina Mtoka Mbali na wengine wote walitoka Moraviani, walitoka Lutherani, walitoka wapi, walitoka. Kwenda ng'ambo sio ukengeufu. Biblia inasema tokeni katikati yao. Makanisa yote haya, kuna mtu alitoka mahali. Kwa kutengeneza picha ndani ya picha, kutengeneza ramani ndani ya ramani, mara nyingi ni kuzua fujo ama kuharibikiwa wewe. Kuna jambo nataka niongee hapa, na jambo nataka niongee hapa ambalo katika hali yoyote, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi. Narudia tena, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi. Kuna watu watasema kuna ndugu ama kuna mchungaji ama kuna mhubiri aliwahi kuzungumza jambo hili kinagaubaga wazi wazi. Nimesema kafuatilieni, siko hapa kuwaharibu, siko hapa kuwashambulia, niko hapa kutoa onyo. Mungu atatenda jambo ambalo kila atakayesikia kwenye Israel na kwenye TAG masikio yatawasha. Tuko kwenye wakati wa tsunami kubwa ambapo dunia inakwenda kuzama. Hapa kuwaharibu, siko hapa kuwashambulia, niko hapa kutoa onyo. Mungu atatenda jambo ambalo kila atakayesikia kwenye Israel na kwenye TAG masikio yatawasha. Tuko kwenye wakati wa tsunami kubwa ambapo dunia inakwenda kuzama. Mafunuo ama neno la Mungu ni adimu sana katikati yenu. Utanielewa tu ninakokwenda. Jikaze, fanya kama unamsikiliza chizi anayekuambia mbele hakuna njia, daraja limebomoka. Fanya kama unamsikiliza chizi. Najua ni chizi, mimi ni level ya chizi kwa vipimo vya dini nyingi, na huenda hata hiyo TAG. Najua huwa ninavyotaka kuanza jambo kuongea, huwa natakaga niongee mpaka nije nione ile taabu ya kuongea kwangu imeunda kitu fulani. Yaani inaweza kaunda hata nikisikia wamekushtaki, wamekufunga. Naanzaga hivi vitu, msije mkadhani naanza kichwa kichwa tu. Ninaanza nikijua vinaweza visieleweke ipasavyo, na ikatokea hatua ambazo zinaweza zikawa mpaka mtu akasema sasa ulianza ya nini haya? Kwa nini usingenyoka na yaliyotakiwa ufanye pengine ya dini yako, ya uelekeo wako na vitu kadha wa kadha? Hapana, nakuwa nimejua zaweza kutokea hatari hata zaidi ya zile wengine wanaweza wakaplani kwamba zitokee. Sasa naanza sababu ya kwanza hapa. Leo nitataja sababu 5 zitakazofanya uamsho TAG usitokee, ila hali zidi kuwa mbaya. Lakini ni sababu kadhaa, ni zaidi ya hizo. Sababu ya kwanza, Mnajaribu kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi yao wanatumia nafasi zao kutoa matamko yenye mamlaka na wala sio matamko yenye baraka na huruma kwa walio chini yao. Mnajaribu kuamsha, kufanya makongamano, semina na mikutano, kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi ya wachungaji hao na waangalizi hao wanatumia nafasi zao wakati wa kuongea ama kuamuru ama kutekeleza chochote, kutoa matamko yanayoonyesha yenye mamlaka zaidi. Mimi ni pastor, mimi ndo mwangalizi, mimi ndo mwenyewe. Ni matamko yenye mamlaka, wala sio matamko yenye baraka, yanayosema yes, mimi nimepatikana kwa uchaguzi, nimepatikana kwa kuna watu niliwakela, kuna watu waliumia wakati wa uchaguzi huo, lakini saa hii ninapoongea nihakikishe na ganga hii mioyo ya watu. Ndio mimi ni mchungaji, nimesomea, nimewekwa hapa tayari, nimekusanya watu ni wengi, tumeshajenga majengo makubwa. Saa hii ninayoongea, Paulo anasema niliongea kwa hofu na matetemeko. Sasa watu ambao mnataka waamke washirika wako chini ya waangalizi, wako chini ya wachungaji. Kwanza wachungaji wenyewe wamelala, maaskofu wenyewe wamelala. Ikumbukwe na
Asante. Miaka mitatu baadaye aliyazungumza Mbarikiwa leo yanakuja kuthibitika. Msikilize mchungaji Moses Magembe hapa.
Kwa nini nimetoka? Nashukuru, nadhani pia uongozi umeshasoma kwa sehemu barua yangu, kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kwa sehemu wameisoma. Kwa hiyo naomba na mimi nisome. Yeah, kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Matatu. La kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visababu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la TAG, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme. Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa, nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata asiye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu.
Kwa maana hiyo, Mchungaji Moses Magembe, una kila sababu ya kukutana na Mbarikiwa kwa sababu ana mengi ya kukuambia kabla hujaanza huo uamsho ambao unataka kuendelea kuuamsha. Paulo alivyoitwa na Yesu, alipotokewa, alitumwa aende kwa mtu akaambiwa limpasalo kutenda. Hivyo nami katika namna yoyote ninaona kabisa kuna sababu za kwenda kumuona mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu atakuwa na neno la kukuambia, atakuwa na maneno ya kukufundisha, atakuwa na maneno au maelekezo ya awali. Inawezekana sio kukufundisha, lakini akawa na maneno na mwongozo wa namna gani unaweza kaenenda. Yeye kutokea mwaka 2000 amekuwa akienda kinyume na kila namna ya uovu. Hili ambalo wewe umelifanya mwaka huu, mzee wangu Mbarikiwa yeye alikuwa akilifanya tokea mwaka 2000, ikawa sababu ya kupishana na wachungaji wengi, kutokueleweka na waumini wengi, kwa sababu walikuwa wameshakufa tangu zamani. Alianza na uamsho toka zamani. Mungu akamwambia akaandae shamba darasa, yeye akajitenga miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ni mbobevu wa haya mambo, ni mbobevu wa namna gani za kusimamia kanisa liweze kwenda kwa picha moja. Huo ni ushauri wangu, na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja na wewe. Amen.